O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. O mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na mimi venye unaniona hapa, huyu ni MCA to be 2027 Orera Ward.
Supeka.
Mr. Speaker,
Ken ito be miolo di omera.
Mr.
Ken hataki nuru.
Speaker,
Ken hataki nuru bwana.
Mr. Speaker, mimi leo nataka kuongea hapa. Mimi nilikuwa nimesema kutoka mwanzo ya kwamba mimi sitaki kusimama, na ni simu imechokesha mimi. Orera Ward wananipigia, jameni, kuja tusaidie, na watu wa nini Madhera pia, watu wa Rigathi Gachagua wananipigia, wanataka nikuwe mbunge wa huko, na mimi nawaambia kama watakubali kusponsor kampeni yangu nitakuwa tu mbunge wa huko. Kwa hiyo bado napima pima, lakini niko nayo shwani ya Orera Ward, hiyo naye niko nayo shwa. Mr. Speaker, leo nimeona umeleta mada mzuri mzuri sana hapa Mr. Speaker. Mada ya kwanza nimeona Mbuta Lukanzu aliongea akasema ati Raila amegawanisha watu. Mr. Speaker, mimi nilikuwa nimesema mbele ya kwamba huyu Mbuta Lukanzu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ako na akili mingi sana, ni mtu ambaye ako na akili mingi sana. Sijui venye ametuona Mr. Speaker, kwa sababu hiyo deal tulikuwa tunataka tufanye secret. Umejua Mr. Speaker, Rigathi Gachagua ni wale wakora wa Kenya, wamekuwa wakitukona hiyo njia. Sasa sisi pia kuna msemo inasemanga ukitaka kushika mwizi tumia mwizi kushika mwizi. Sasa Ruto ametumia mwizi kushika mwizi. Hao watu wa koti kubwa wamekuwa wakitukona hivyo, wamekuwa ile 2022 walipea Mbuta Lukanzu ashike Ruto, ako tu na Ruto hapa na hapa, lakini huko Raila pia wametupea mama mwingine mwenye anavaa kama Mkongo, ametushika koo huku. Na ndio kwa maana Mr. Speaker, Ruto angewin wako kwa serikali na Mbuta Lukanzu, Raila akiwin wako kwa serikali na huyu Mkongo. Na ndio kwa maana sisi pia raundi hii tumesema raundi sisi hatubet double chance, kwa sababu double chance wa Kenya wamezoea, double chance wa Kenya wamezoea. Sisi raundi hii tuna bet 1x draw no bet 2. Yaani ukipigia Ruto.